Tunapozungumzia kwanza huduma kwa mteja ni kitu gani hasa na kinatakiwa kihusishe nini na nini?
Okay, asante. Nadhani dhana ya huduma kwa mteja inabeba mambo makubwa matatu. Ni nini mteja anapata kabla hajakutana na mtoa huduma, nini anapata baada ya kukutana naye, na nini anapata baada ya kuwa ameshapata hiyo huduma. Nadhani haya mambo matatu ni ya msingi sana katika kutoa huduma. Na mteja anapokuja ana mambo mawili. La kwanza, ana changamoto zake ambazo anajua wewe ni suluhisho. Lakini la pili, ana matarajio kwamba nikienda pale kutakuwa nitapata hiki kwa kiwango hiki, anakuwa na yale matarajio. Sasa anapokuja kukutana na wewe sasa mtoa huduma, umejitangaza mimi ni hivi ni hivi ni hivi. Anakuja kukutana na wewe, anakutana na uhalisia. Alafu anapotoka pale, kinachoendelea sasa itakuwa ni matokeo ya kile alichokipata. Huo.
Huyu mtoa huduma tunayemzungumzia hapa ni yupi? Kwamba umesema mteja anakuwa na matarajio au ana matatizo yake ambayo anajua nikienda hapa nitapata suluhisho. Kwa hiyo let's say kwenye kampuni sasa ama kwenye biashara, mtu anapofika huyu mtoa huduma ni nani na anatakiwa awe vipi?
Okay. Mtoa huduma kimsingi siwezi kusema ni mtu mmoja. Kuna taasisi, let's say umekuja kwenye kampuni ya mawasiliano. Kuna brandi kubwa imejitangaza hivi, imejipambanua hivi. Na mule ndani kuna watu, kuna teknolojia, kuna huduma nyingine hukutani na watu. Lakini mtoa huduma ni mtu, ni taasisi, mifumo na kila kitu kinachohusika katika kusuluhisha changamoto ya mteja.
Okay, kwa hiyo hapa tunazungumzia kwa mfano, unapoenda sehemu yoyote kuna ule mtu wa kwanza ambaye anakupokea, receptionist.
Sawa sawa kabisa.
Watu wengi tunafikiri labda yule receptionist ndo mtu wa huduma ama ndo anatakiwa customer service yake ndo iwe nzuri, ama inaenda extra mile. It depends na wewe shida yako inamtaka nani.
Mimi nadhani inaanzia getini. Una mlinzi yuko pale. Ile ni huduma ya kwanza kabisa unakutana nayo. Je, inakupelekea wewe kuanza kutatua changamoto yako? Maanake changamoto zingine mtu anakutana na ugumu kuanzia getini, hawezi hata kufika huko tunakosema. Reception ni hatua ya pili, kwamba huku umeshapokelewa, umekuwa admitted vizuri, umekutana na receptionist, receptionist amekusikiliza, amekuelewa, anakupeleka kwa mtu husika.